Pana watu wana mtihani huo, akikaa lazima ale nyama za watu, maisha hayamnyokei wala hapati ladha ya maisha mpaka awaseme watu. Pana watu kule kusengenya ni kama chumvi kwenye chakula. Chakula hakina ladha mpaka chumvi, eh? Basi mtu mwingine maisha yake sio matamu mpaka asengenye na umbea, mpaka apate maneno ya kutoa huku kupeleka huku. Ndio pana baadhi ya wanawake wanasutwa kwelikweli, kila mwezi ana misuto mitatu mpaka minne, kasutwa huku, kasutwa kule, kasutwa madrasa, mara kaitwa huku kasutwa, kaenda harusini kasutwa, mbea kwelikweli, kutwa anatoa vijukuu, ukome ukome. Pana wanawake hao. Na wengine kusengenya watu, vikao vya kula nyama za wenzao, jambo halimpiti. Tabia hizi ziko sana kwa wanawake, hazipendezi, na wala usichukulie ndio wanawake tulivyo. Baadhi ya wanawake wanajipa udhuru. Wewe kuna hesabu kwa Allah, usijipe udhuru huo wa kijinga kwamba ndio wanawake wenyewe tulivyo, makoa yanatuwasha, yani huwezi kuishi bila umbea, si ndio? Usijipe udhuru huo.